Nataka nizungumzie kuhusiana kwa wanaolia wakati wa tendo la ndoa. Je, ni utamu? Na ni utamu wa ukweli ama ni kuigiza? Sasa mimi hapa wanawake niko na 100% ya wanawake, lakini nitawapanga kwa asilimia. Sasa nitaanza na 60% ya wanawake ambao wanalia mpaka chozi linawatoka wakati wa tendo la ndoa. Lakini wanawake hawa huwa wanaigiza. Wengi wa wanawake, hususan katika 60% ya wanawake, huwa wanaigiza. Lengo ni kumpatia yule mwanamume imani ya kwamba wanafurahia kile kitendo wanachofanyiwa. Sawa eh? Wanakuonyesha wewe mwanamume kwamba kazi unayoitenda na bado. Wanakufanya ujisikie shababu, ujisikie rijali, shughuli kwamba unaiweza, ili pochi itoe pesa vizuri, kiufupi ili uhonge, lakini hamna kitu. Hao ni wanawake ambao wanafoji vilio vyao. Kuna hawa wanawake 20% kwa kweli huwa wanalia, wanatokwa na machozi, lakini kulia kwao ni kutokana na raha na utamu wa kile kitendo wanachofanyiwa, hasa kama atakuwa mwanamume amemfanyia kitendo kizuri kiasi cha kwamba mlima ameupanda kilele akafika. Hilo chozi hata yeye mwenyewe huwa hajui kamwe limetoka wapi, lakini anajikuta tu mwanamke analia na kutoa mayowe ya furaha. Kuna hawa 20% nyingine ya wanawake waliobakia wanalia kweli, ukiwasikia wakati wa tendo la ndoa wanalia kabisa, ila chozi lao wanalolitoa, machozi wanayoyatoa ni kutokana na maumivu. Mwanamke huwa anapatikana na